Nukta ziliunda sekunde, sekunde zikaunda dakika, dakika zikaunda saa, saa nazo zikaunda siku, mtiririko ukatiririka na mwishowe muda na wakati uliosubiriwa kwa muda wa miaka 4 ukaja kuitwa wakati uliopo. Mtihani unaofanya maamuzi ya dira ya maisha unaojulikana na wengi kama KCSE, hatimaye maandalizi yake yashakamilika kufikia sasa. Takriban watahiniwa 800,000 kote nchini wanatarajiwa kukalia mtihani huu, huku vituo watakavyofanyia mtihani huo vikiwa tayari kwa zoezi hilo. Kutoka kwa baadhi ya mahojiano yangu na baadhi ya watahiniwa hao, wamesema wako imara kupambana na karatasi hiyo, kwani karatasi hiyo haina tofauti na mijarabu waliowahi kuifanya. Huu upo wengi wa matumaini kuona kwamba baadhi ya changamoto zilizoikumba sekta ya elimu miaka ya hapo nyuma zimezikwa kwa kaburi la sahau. Pia vile vile katika maeneo yanayotatizika na hali ya usalama, Wizara ya Elimu imechukulia jambo hilo kwa uzito wa namna yake, kuona kwamba hata baada ya mjarabu huo wa KCSE, usalama ni kitu cha kutiliwa mkazo siku hadi siku. Heri njema kwenu watahiniwa wa KCSE, na muwe na weledi, kumbukumbu na maarifa kabla, kipindi na baada ya mtihani wenu. Na mkumbuke kuwa atakaye cha mvunguni sharti ainame. Nikiripotia moja kwa moja kutoka mji wa Mpeketoni, kaunti ya Lamu, na kwangu jina niite Kaka Ken. Maasalam.
Nikirudisha usukani kwako studio.